Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. SHariFu SHariFu Tiba Asili Tanzania, unapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National Park. Tuna ofisi pia, na pia kama utahitaji huduma yoyote pale unaweza ukapata dawa za kila aina, unaweza ukazipata. Una mlazi, una mgonjwa wako basi yuko mbali, mlete. Tuna sehemu ya kukupokelea na kuna sehemu ya kujihifadhi. Umetoa mkoani, uko mbali na Mwanza, basi inshallah kuweza Mwenyezi Mungu kuna sehemu ya kuweza kukupokea na ukakaa vizuri bila shida yoyote, bila tatizo la aina yoyote. Basi kama ndiyo mara yako ya kwanza, naomba uweze eko subscribe channel yetu hapo, kisha subscribe channel hii utazidi kupata masomo na vipindi vingi. Basi tunawaletea elimu hii ni Dr. SHariFu SHariFu Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890, kaandika alama nyingine 0657861428. Pia unaweza ukaandika Safaricom alama ya kujumlisha 25474534699. Basi unaweza ukanipata vizuri barabara, ukanipata WhatsApp, ukanipata na imo, na katika mwendelezo wetu ukanipata vizuri. Ukiwa na shida njoo WhatsApp, uliza kitu chochote unachohitaji, basi inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu unaweza ukasaidika vizuri. Gharama zetu sio kubwa sana, popote ulipo unaweza tukaongea mazungumzo, tukaelewana namna gani tutasaidiana na mambo yakaenda mzuri. Chochote ulicho nacho inshallah unaweza kuja nacho tukafanya mambo. Kama una chochote umejaliwa, basi tunaweza tukazungumza na ukapata huduma vizuri barabara. Basi leo mbele yetu utaona nimeleta mti huu, mmea huu unaitwa manyanzani, katika jina la Kisukuma tunaita manyanzani. Basi manyanzani haya nataka niyazungumzie kuanzia chini, unavyoliona linakaa katika staili ya namna hii. Huu ni mmea, mmea huu ni mzuri sana, unapendeza sana, unatumika katika masuala ya kumvuta mtu. Hebu nenda kauchume au nenda kautafuta, ukiupata tumia kuuchoma kuita mtu aliyetoroka nyumbani haji nyumbani. Mfano una mke wako, waifu wako, basi aje mchomee. Mfano una mme wako aje nyumbani mchomee. Mmepanga jambo, basi unaweza ukaichoma ikamleta mwenyewe kama mwili wako uko vizuri. Na pia unaweza ukautumia katika masuala ya kuchoma katika kazi, unautwanga vizuri unakuwa unachoma katika biashara zako inshallah. Na pia unaweza ukautia katika mdomoni kuongeleshea watu, mfano katika mambo ya uchaguzi, uko na uchaguzi unatia katika mdomo wako.